Cité, cité, la cité céleste, où tout est félicité, plus d'ombre funeste, et voyage. Kwa ajili ya kukaribisha neno. Connais-tu cette cité, la cité céleste? Dans ses murs tout éclaté, plus d'ombre funeste. Pèlerin et voyageur, ici-bas dans les douleurs, toujours très nous reste la cité. Hapo haionekani sana. Au pèlerin, pèlerin et voyageur, ici-bas dans les douleurs, toujours c'est que trésor nous reste la cité céleste. Connais-tu cette cité, la cité bénie, où tout est félicité, sublime harmonie? L'agneau saint et son soleil, Dieu et son éclat sans pareil, illumine, vivifie la cité bénie. D'or, de perles et d'azur, c'est notre patrie. Connais-tu le fleuve fi, l'arbre de la vie? Plus de fardeau à jamais, pour les élus tout est prêt. De Dieu la cité chérie, c'est notre patrie. Plus de fardeau, plus de fardeau à jamais, oh. Pour les élus tout est prêt. Oh, de Dieu la cité chérie, c'est notre patrie. Au salaire est si doux, mon cœur te désire. Après son chef, son époux, l'église soupire. Être toujours devant toi, mon Seigneur, mon divin roi, oh, pour te chanter et te dire, mon cœur te désire. Être toujours devant toi, mon Seigneur, mon divin roi, oh, pour te chanter et te dire, mon cœur te désire. Tusimame kwa ajili ya kusoma neno.
Tunasoma Wakorinto wa kwanza sura ya 15 47 hadi 50. Tunasoma kwa utukufu wa jina Yesu Kristo. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 47. Dawa wana kuchapa. Njoo usimame hapo. Toka hapo. Toka hapo. Mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo. Na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Amen. Tunaomba. Tunakushukuru Baba yetu, pokea sifa na shukrani na utukufu kurudilia wewe Mungu wetu Yesu Kristo, Mungu wa ujumbe, Mungu wa mitume na manabii, Mungu wa bibi harusi kwa wakati wa jioni, wakati wa jua kupunga kwa ajili ya kuaga dunia. Moja ya siku hizi kama nabii wako anavyokwenda kunena, Baba, ulimwengu, Baba, bibi harusi atakwenda kuuacha, na baada ya kuondoka kwa bibi harusi ni mapigo yatakayokuja baadaye, na huku watu watalia na kusaga meno kwa sababu ya kukataa ujumbe wa wakati. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu bibi harusi wako hatopumbazwa tena na ulimwengu, kwa sababu anajua wapi anakuelekea. Jioni ya leo tusaidie Bwana, tuondolee distraction ambazo hazina maana na hazina faida katika maisha yetu ya Kikristo. Tuwezeshe Bwana, tupe nguvu, turenuvele kila siku Baba, kama vile unavyokwenda kurenuvele tai anapokwenda kuzeeka. Tunajikabidhi mikononi mwako, ukaweze kubariki usomi wa neno Bwana. Peke yetu hatutaweza, lakini tunategemea nguvu za kuendelea na kunyenyekea chini ya neno lako kutoka kwako tu Bwana. Bariki masikio yetu Baba, ikaweze kushika kila ambacho utakachokwenda kukinena katika jioni ya leo, tukinukuu yale umenena kupitia mjumbe wako. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba hivyo, amen. Jioni ya leo nawasalimieni, kukaribisheni katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu ambaye ametupa hii nafasi, jambo la kumshukuru. Tunaendelea vile vile kumshukuru tu kwa sababu kusimama hapa ni neema yake, sio kwa uwezo wetu. Neema, ndio maana ni kumkabidhi yeye kila kitu ambacho tunaweza tukaona kwamba ni cha muhimu, tunampa yeye kwa sababu yeye ndo anashikilia maisha yetu. Hivi dakika 5 baada ya ibada hatujui kama kutakuwa nini, yeye ameshajua. Ndio maana Daudi kila wakati alikuwa akimtanguliza yeye Mungu, kwamba anamtanguliza Mungu ambaye anayejua mambo ya usoni, anayejua mambo ya baadaye, kwa sababu yeye ndo anayeshikilia mambo ya baadaye. Bwana tusaidie sana. Branham akapanda zaidi akasema kwamba heri dhambi zangu zinitangulie kuliko za kunifuata nyuma, maana zile za mbeleni nikizijikwaa, Mungu ananipa nguvu za kusimama. Bwana tusaidie sana. Mara nyingi zile dhambi za nyuma watu wanashindwaga kuzitengeneza. Ah, takuja kutengeneza mbele ya watu hivi, mimi mwenyewe kuwa hivi, najulikana, niko na sifa, anakwama. Unasikia vizuri? Na wengine wanakuwa wanajifanya kama vile kusahau, eh? Na kumbe Mungu dhamiri nakwambia ndani kwamba kuna jambo fulani ulifanyaga ambalo haliko sawa, litengeneze. Yaani ile dhambi vile iko na kufuata, unakuta ni ya 2020, lakini ile kosa inaendelea kufuata hadi 2026. Unasikia vizuri? Ile dhamira ikoaje inaacha mtu hadi gisi utakavyoacha njia ya Mungu unajikuta uko pabaya. Kwa pamoja tunaendelea somo yetu ya asili ya mwanadamu. Kama vile Nabii alivyokwenda kutuambia kwamba wanasayansi walituambia kwamba huu mwili wetu ambao tuko nao wa udongo umejengeka chini ya madini 16. Madini 16 ambayo yako mbalimbali, 16 elements kwa Kifaransa. Yaani tunaweza tukasema madini ya chemical. Tunasikia vizuri? Madini ya chemical, matière chimique. Branham akasema kwamba hizi elema 16, 16 elema, haya madini tofauti 16 ambayo yanatengeneza mwili, nabii alisema kwamba yalikuwa ni vyenzo materio, ni vifaa au ni vipande vipande vya lava ambavyo vilitoka kwenye jua. Tunasikia vizuri? Kwa hiyo sisi hapa hivi tuko juu, tuko jua ambayo ni katika umbo nyingine. Tunasikia vizuri? Tunasikia mafunuo ya nabii. Tuko juu kwa sababu Volka alisema kwamba wakati jua, kwa sababu ndo kitu cha kwanza Mungu kuumba baada ya malaika, aliumba nuru. Ile nuru nabii alisema ilikuwa ni jua. Sasa jua wakati ilipokuwa inajiforme inajitengeneza, ilikuwa ni moto. Tunasikia vizuri? Ilikuwa ni moto zaidi ya volcano ama volcano ambayo tunavyojua, moto. Sasa baada ya ule moto ule, nabii akasema ndo kukawa kunatoka vipande vipande. Tunasikia vizuri? Ndo katika vile vipande kukatokea nini? Kukatokea mwezi, kukatokea na sayari ambazo zingine tunazozijua. Tunasikia vizuri? Nabii akasema sasa wakati zile sayari ambazo zilitoka toka vipande vipande kwenye nini? Kwenye ile jua, Branham ndo alisema sasa ndo kukatokea materio, vyenzo, vifaa, vipande vipande ambavyo vilitengeneza nini? Udongo. Tunasikia vizuri? Na ndio maana nabii akasema jumbe zingine, akasema kwamba usikimbie kukaa kwenye jua, kwa sababu ukikaa kwenye jua ndio unapata nini? Unakomaa. Mbegu ndio inakomaa. Mbegu ambayo unaiweka kwenye ardhi, kama isipopigwa na jua vizuri, ule mmea hautaota vizuri, hautakomaa, kwa sababu unayokwenda kukomalisha ule mmea ni jua. Tunasikia vizuri? Kwa hiyo mwili ambao tuko nao uko na seza elema, uko na madini ya chemical aina 16 ambayo inasababisha huu mwili utembee. Ilitoka wapi? Kwenye jua, kwenye volcano. Tunasikia vizuri? Nabii alisema hivyo. Tuko pamoja? Tutairudilia kama Mungu akipenda, tutaisoma hapa. Sasa kabla ya kuingia huko, tunakwenda kuingia hapa. Kabla ya kuingia kwenye hiyo somo yetu, na tuko humo humo tu, lakini leo kuna jambo ambalo tutakwenda kuliona hapa ambalo ni muhimu. Simu. Wewe, uko unalala? Eh? Na utabeba hii. Ndio uko yako. Mpe mama hii. Tunasoma ya ujumbe wa tarehe 9 tangia kushekina kule kusani ya Kifaransa. Approche hii, sijui kama Kiswahili ipo. Aya 41. Approche à laquelle Dieu a pourvu la communion.
Aya, ushaiona ya tarehe 9 mwezi wa 7 60, aya 53. Tunafupisha 53 hadi 65. Namka, namka mbio. Toa mkono. Nabii anasema hivi, dans le lieu saint, dans le lieu très saint, eh bien, un seul homme, une seule fois par an y entrait. Nabii anasema hivi, anarudia kwenye ile maskani ya Musa. Sawa? Ile maskani ya Musa ambayo ilikuwa na sehemu tatu, ambayo ilikuwa inaitwa hema, la tente d'assignation, hema. Kwa sababu huu muundo ambao Musa alikwenda kuweka jangwani ni vile Mungu alivyomuonyesha kule mbinguni. Nasikia vizuri? Ndo akachukua ile image ya kule mbinguni akaifanyia wapi? Mjangwa. Sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sasa nabii anasema hivi, wakati yule kuhani mkuu ambaye alikuwa ni Haruni, sawa? Wakati alipokuwa anaingia humu kwa ajili ya kupeleka ile damu ya mwanakondoo ambayo walikuwa wamechinja. Kwa mfano, kama mtu mwenye dhambi alikuwa anakuja, kwa sababu tunavijua hivyo, kama mtu amefanya dhambi, tuweke kama mtu hapa anakuja na mbuzi yake au ng'ombe. Sasa hapa ndo kulikuwa vyombo ambavyo vilikuwa bado vilikuwa vinaosha huyu mwanakondoo hapa. Sawa? Tuweke kama hivi tu. Anakuja na kondoo wake, alifanya dhambi, kwa mfano kama aliuana, kama alizini, anakuja hapa. Kabla ya kuingia hapa, ule mnyama wanamuosha kwenye kulikuwa bakuli hapa, su forme ya beseni. Ndio maana Musa vyote alivyoona kule mbinguni. Tunasikia vizuri? Hii bakuli kwenye kiti cha enzi inakuwa na mfano wa bahari ya bilauri. Ndio ile unasikiaga bahari ambapo ni ya usaulifu. Eti mbele ya kiti cha enzi kuna bahari mfano wa bilauri au wa kioo. Tunasikia vizuri? Mule ndio mnaendaga maovu ya watakatifu wanapotubu. Kama unasikiaga eti Mungu, wewe ukishatubu mbele za Mungu, Mungu akwage anakumbuka tena makosa yenye ulifanya. Ile makosa yako inaendaga mer de l'oubli. Ile ndo bahari ya usaulifu. Sasa ndio inakuaga mbele ya kiti cha enzi kule mbinguni. Tunasikia vizuri? Kwa sababu Musa ndo alivyoonyeshwa kwenye ono, akaanza ona mbele ya kiti cha enzi ndio hii bakuli. Sasa yeye alifanya kwa sababu ni mfano hapa duniani. Akatengeneza, kwa sababu mwenye alitengeneza hii sio yeye. Tunasikia vizuri? Mwenye alitengeneza hii maskani na hivi vyote mavyombo na nini, sio yeye. Lakini yeye alipewa plani ya kutengeneza hivi. Wengine ndio walifanya. Huko yule Betsalele. Betsalele ndo alitengeneza. Nabii alisema, Biblia inasema kwamba alikuwa na akili nyingi. Roho wa Mungu alikuwa ndani yake akamfunulia mambo mengi. Na ndio mwenye alitengeneza mambo mengi hapa, hizi zote, wote upango, manyumba, kuweka marido, manini, kila kitu. Betsalele. Tunasikia vizuri? Ile somo yangu hatukufikaga. Inaisha hiyo? Ulizimisha? Sasa yule mwanakondoo anapoingia hapa, bana huyu jamaa anakuja ti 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 ti, anaingia hapa. Hapa kulikuwa kuko wafanyakazi wenye walikuwa hapa. Tunasikia vizuri? Ile somo hatukusoma, hatukuingiaga sasa tukimalizaga. Huko watu ambao walikuwa wanahusika kufanya kazi hapa, ambao walikuwa wanateuliwa tu kwa ajili ya kufanya kazi muhii hema, tofauti na kabila zingine.
Tunasikia vizuri? Ndo alikuwa anatumika hapa, ndo anatumika hapa. Lakini huku sasa ambako kulikuwa sanduku ya agano, ile sanduku ya agano yangu iko wapi? Ngoja nichukue. Iko huku. Nikuonyeshe kidogo. Sijui kama nitaiona hapa. Okay, naiona. Covenant iko hapa. Toa mfano. Sinaona haka. Eh? Ndo sanduku ya agano hii. Hii hapa. Hivi jinsi unavyoona hapa, na ndo jinsi Mungu alimwambia aweke makerubi. Kwanza asubuhi Mungu akamwambia usichonge chochote ambacho, usifanye chochote kwa kuchonga. Kufika jioni Mungu akamwambia vile vile tena chonga. Hawa ni malaika hao ambao walikuwa juu ya sanduku ya agano. Tunasikia vizuri? Tuko mwagano la kale hivi. Ndio jinsi walikuwa hivi bwana unavyoona hapa, ndio jinsi walikuwa wanaweka hivi. Sasa hii sanduku ya agano hii ilikuwa inakaa hapa. Tunasikia vizuri? Inakaa hivi. Ndio ambayo nimechora hapa. Sasa inakaa hivi. Huyu hapa kulikuwa kuhani Haruni. Sasa alikuwa Mlawi. Haruni anakuja na hii, awakishachinja hapa ndo anachinja huyu hii zabibu ya mbuzi au kondoo. Anachinja hapa. Kwa sababu dhambi zilikuwa zinatofautiana. Walikuwa wanaleta zabibu kulingana na utofauti wa dhambi ambazo umefanya. Kuna ambao walikuwa wanaleta mbuzi, wanaleta njiwa, sawa eh? Wengine wanaleta kondoo. Tuko pamoja? Sasa anaingia huku prrrr. Akishaingia hapa, huyu jamaa anaingia hapa, wanamchinja. Anashika ile kondoo wake, yale vile jinsi wanavyomchinja, yeye anasikia jinsi yule kondoo anavyokwenda analia. Sawa sawa na kuonyesha kwamba baadaye ya yule mnyama yeye ndo angekufa. Unasikia vizuri? Si walisema nafsi itendao dhambi ndio itakufa, si ndio itahukumiwa? Sasa badala ya yeye mtu kuhukumiwa, ule mnyama ndo anahukumiwa kwa nafasi yake. Sawa? Sasa ule kondoo akishakufa hapa, banachukua ile damu wanaweka mubakuli. Tunasikia vizuri? Kisha ile nyama ile wanaiteketeza, wanaiunguza. Sawa? Anaingia humu Haruni sasa. Haruni huyo hapa anakuja. Haruni huyo hapa kuhani mkuu. Anakuja na ile bakuli anaingia. Tunasikia vizuri? Sawa? Akishaingia hapa ndo anachukua chetezo. Bakatolika ndo wanakuaga navyo wanaifanya fanya kwa sababu hao ni watu wa maji. Ile hao ya kufanya fanya hivi. Akifika mbele ya hii nani? Hii sanduku ya agano. Sasa humu ndani humu ndio jinsi ilikuwa hivyo hata agano la kale. Sasa humu ndani ndio mlikuwa ile mawe ambayo Musa alipewa kule kwenye mlima wa Horebu, Sinai. Zile amri 10 ndio zilikuwaga humu. Tunasikia vizuri? Yaani ndio ilikuwa na amri 10 zilikuwa humu, des tables de pierre. Na wale makerubi wawili wanakaa hivi. Sasa akishafukiza ile vumba pale ya Haruni papa papa, unasinzia. Utukufu wa Mungu ndio unashuka sasa. Sawa? Kule kwenye iko Haruni kuna jaa moshi, tuseme utukufu au wingu. Wingu linashuka kule chumbani kule. Sawa? Likishashuka kule ina maana zile zabihu zimekubali. Kule nje watu ambao wako kambini kule kabila zingine wataona nguzo ya moto kule juu ya hema huko. Wanaona nguzo ya moto inashuka hapa. Yaani Mungu wanajua tu Mungu anashuka kule. Wanaelewa kwamba kule Mungu kuna kazi fulani yenye iko anafanya na watumishi wake kule. Unasikia vizuri? Yaani ndio anakubali hii zabihu hapa. Na alikuwa na nabii anasema alikuwa anaingia mara moja kwa mwaka. Tunasikia vizuri? Sasa kama alikuwa akiingia hapa na iko vibaya, alikuwa anakataa eti usinzie. Sasa akiingia hapa vibaya anakufa. Alikuwa anamfunga mnyororo kwenye mguu.
Kama alingeko na zambi na yeye hapa, banamkokota. Hakuna kuingia huku. Kama watakuwa huku hivi wanasikia kule kuko kimya, kwa sababu kisa alivyokuwa anaenda hivi kuna ile ngrrr, kama vile kengele. Ngrrr, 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 ngrrr. Bakisikia kimya, mtu anakufa kule. Bana mkokota haraka, hakuna kuingia kule kwa sababu ilikuwa ni kazi ya kuhani mkuu. Bana mkokota haraka pu, bana mtoa, wanaenda zika. Banachagua mwingine kuhani mwenye atakuwa anaingia pale. Wewe acha fujo wewe. Acha fujo, kaa vizuri. Tunasikia vizuri? Bakiama, sikia huko. Bakitaka kuhama, banaenda sehemu walikuwa msafari. Si wanaenda Kanani. Bakiama hivi tena wanabomoa. Hivi wenye wanajenga hapo tena wanavitoa. Sawa? Banakunja kuko watu special ambao walikuwa wanahusika. Biblia inatoa kila kabila kwa sababu kulikuwa kunakaa kabila tatu. Sawa? Huku kulikuwa kunakaa kabila tatu, tatu, tatu. Na hesabu ya kila upande. Unasikia vizuri? Kabila zote 12 zilikuwa zinaenea hapa za Israeli. Maelfu ndio ilikuwa inachunga hii hema hii. Haiko miza. Mwenye anakuja hata kuvuruga vuruga wanamuua. Kulikuwa maelfu. Kabila tatu zinakaa huku, zingine huku, zingine huku, na wakubwa, na kulikuwa wakubwa zao ambao walikuwa wanawakilisha kila kabila huku. Unasikia? Ndio hapo nabii anasema. Sasa wakati wa kiama kulikuwa ambao walikuwa wanateuliwa kubeba hii sanduku ya agano. Huku mbele kuna wakaa wawili na huku nyuma kuna kaa, ndio wanaiweka hapa kwenye mabega. Unasikia vizuri? Na wao ndio walikuwa wanatangulia msafara kabla ya wengine wote. Kulikuwa wale wa kuimba wanakaa mbele, kisha sanduku ya agano, kisha wengine wanafuata nyuma. Ndio utaratibu ambao walikuwa wanatoa. Unasikia vizuri? Tuko pamoja? Ndio nabii anasema kwenye ile mahali patakatifu pa patakatifu ambako palikuwa panaingia mtu mmoja tu mara moja kwa mwaka. Dans le lieu très saint. Eh bien, un seul homme, une seule fois par an y entrer. Mais quand notre véritable sacrifice, Jésus-Christ, est mort au calvaire, il a déchiré le voile en deux. Tunasikia vizuri? Sasa Yesu Kristo ambaye ndiye ndio ile zabihu ya kweli, tofauti na hii mbuzi hapa, kwa sababu yote vilikuwa mfano wa Yesu Kristo. Kwa sababu Agano la Kale yote ni mfano wa nani? Wa Yesu. Au ni mfano wa Agano Jipya. Wewe uko unanisumbua. Toka hapa. Toka. Uende kwa bibi. Shuka. Sawa? Sasa hivi yote hivi ambavyo vilikuwa inafanyika hapa, na Haruni mwenyewe tena alikuwa ni mfano wa nani? Wa Yesu. Sasa dhabihu ya kweli ambayo ni Yesu mwenyewe wakati alipokufa pale Kalvari, kwa sababu hapa kabla ya kuingia kwenye patakatifu pa patakatifu palikuwa rido mbili, palikuwa pazia, kulikuwa pazia moja ambayo ilikatika mara mbili wakati Yesu alipofariki pale. Sawa eh? Hapo ilikuwa rido, hii kichwa ni kinashuka hapa hivi, ilikuwa rido. Kama jinsi hii rido iko kama hii hivi. Ndio jinsi ilikuwa nawekwa tu, kama zile nyumba za zamani unakuta hakuna vibambazi, wanaweka tu rido. Unasikia vizuri? Ndio jinsi ilikuwa ile hema. Walikuwa wanaweka rido tu au pazia. Sasa wakati Yesu alipofariki pale msalabani, pazia likapasuka mara mbili. Mara mbili. Kuanzia, sijui kama inasemaje hapo, kama kuanzia chini au juu. Ilianzia chini hadi juu. Il a déchiré le voile en deux, il a frayé une voie avec son propre sang, afin que quiconque veut puisse venir entrer dans la gloire de la Shekinah.
dans la présence du Saint-Esprit et être rempli de la puissance de la Pentecôte, comme les autres l'avaient été après que le voile fut déchiré. Nabii anasema kwamba naye ile zabibu ile pazia ikawa imekatika mara mbili, na naye akatengeneza au akaandaa njia kwa ajili ya damu yake, ili kwamba yeyote ambaye anataka kuja kuingia katika utukufu wa Shekina na katika uwepo wa Roho Mtakatifu na kujazwa na nguvu za Pentekoste, kama vile alivyoweza kuwa baada ya ile pazia kuchanika. Unasikia vizuri? Comme les autres l'avaient été après que le voile fut déchiré. Jaune, brun, noir, blanc, mâle, femelle, gentil ou juif, quiconque veut qu'il vienne boire à la fontaine du Seigneur. Sasa ile ilikuwa inamaanisha kwamba, unasikia vizuri, ile pazia ilipopasuka hapa mara mbili ilikuwa inamaanisha kwamba hakuna tena uzuio wa mtu kuingia patakatifu pa patakatifu. Kila kitu kimekuwa wazi, kwa sababu Agano la Kale alikuwa ni mtu huyu mmoja tu ndo alikuwa anaruhusiwa kuingia patakatifu pa patakatifu. Lakini sasa leo ni yule apendaye, yule atakaye aje aingie ili apate Roho Mtakatifu. Ni kutaka kwa mtu. Ndio ile frère aliimba le ciel est gratuit. Tunasikia vizuri? Tete naye akaimba kwamba dans l'Ancien Testament quand il voulait entrer, kama nini hapa, mais au temps du soir restez en dehors du voile. Ukikaa nje ya hii pazia hapa ni kifo. Zamani ilikuwa ukiisogelea unaku, leo sasa ukiikimbia ile voile, ile pazia ambayo imeshachanika, sawa? Ukikimbia ile pazia unafanya nini? Na ile pazia ni mtu, mwili. Tunasikia vizuri? Si mwili wa Yesu uliangamia pale Kalvari. Tunasikia vizuri? Eh? Ndo hapa na sasa. Mais quand notre véritable, véritable sacrifice Jésus-Christ est mort au calvaire, il a déchiré le voile en deux. Sawa? Pazia likawa limechanika mara mbili. Pazia ambayo ni mwili wake ambao ulikwenda kufanya nini? Kuangikwa pale msalabani. Ilikuwa ni kuonyesha kwamba uhuru umewekwa kwa kila mtu ambaye anataka kupata uzima wa milele. Sasa nabii anasema kwamba hii pazia imewekwa wazi, imefunguliwa, awe mtu mweusi, mzungu, wa manjano, mwanaume au mwanamke, sawa, Myahudi au mataifa, yeyote apendaye, quiconque le veut, quiconque veut qu'il vienne boire à la fontaine du Seigneur. Quand ils entraient dans cette gloire de la Shekinah, oint du Saint-Esprit, alors ils avaient de nouveau communion avec Dieu. Sasa wakati walipokuwa wanaingia katika utukufu wa Shekina uliopakwa kwa Roho Mtakatifu, ndiposa walikuwa na ushirika mpya pamoja na Mungu. Ndiposa alors ils sont fils et filles de Dieu, ndipo wanakuwa wana na binti za Mungu. Unasikia vizuri? Il n'est pas étonnant que nous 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 arrêtions aux eaux de séparation et que nous cherchions à communier depuis ici en bas. Vous ne pouvez pas y parvenir. Sasa nabii anasema hivi. Kitu cha kushangaza sasa, wengi wetu wanaishia kwenye maji ya farakano. Hapa, angalia huko hapa. Tuko na wengine muujumbe, depo waamini ujumbe huu. Depo waamini kwamba ujumbe wa Branham ni wa kweli. Bado akingali kwenye hatua ya kwa, bado akingali wanahesabiwa haki. Kwa sababu hii nyumba hii, sawa, ndio mtu, ndio mwanadamu, sawa, hii ambayo unaiona hapa. Sasa nabii anasema hivi, wengi wanaishia hapa kwenye kuko maji ya farakano, maji ya farakano hapa. Depo aamini ujumbe, akingali hapa, akingali anahesabiwa haki tu, yaani yeye Akingali na ile imani kwamba ukishaamini ujumbe tu kila kitu kimei. Sawa? Si ndio wale Waluteri walikuwa hivyo. Ukishaamini Luther kwamba yeye ndio mjumbe, unaokoka. Unasikia vizuri? Aye anabakia kwa Waluteri kwa sababu kuhesabiwa haki alikuwa Luther. Si ni kweli? Kuhesabiwa haki. Sasa nabii anasema hivi, wengi wanaishia hapa. Wengi wetu wanaishia hapo. Jambo la kushangaza, wengi wanaishia hapa namba moja, na ndio kwenye wanafanyia ushirika hapo hivyo. Sawa?
Amen.
Il n'est pas étonnant que nous nous arrêtions aux eaux de séparation et que nous cherchions à communier depuis ici en bas. Vous ne pouvez pas y parvenir. Vous vous arrêtez à côté du sang sans être dans le lieu saint. Vous n'êtes toujours pas en communion. Mais quand vous prenez toutes les dispositions, unasikia vizuri? Kinachotakiwa ni wewe kutoka kwenye maji ya farakano au kuhesabiwa haki, unakuja kwenye utakaso. Sawa? Na pia kwenye utakaso haupaswi kuishia hapo, unasonga mbele. Sawa?
Mm.
Yaani hapa hivi kuanzia kuhesabiwa haki na utakaso haujawa na ushirika kamilifu na Mungu. Ndio hapa nabii anasema kwamba vous ne pouvez pas y parvenir. Vous vous arrêtez à côté du sang sans être dans le lieu saint. Yaani du côté du sang, yaani wapi? Kwenye utakaso. Unatakaswa na damu ya Yesu. Sawa?
Mm.
Na hapa ndio huyu Haruni anakuja na ile bakuli ya damu hapa sehemu ya pili. Unasikia vizuri?
Mm.
Ya utakaso. Sasa inatakiwa ile damu yake, ile damu ya ile mnyama inapaswa ingie nayo mahali patakatifu. Patakatifu pa patakatifu. Tunasikia vizuri?
Mm.
Kuna mtu ambaye anaweza akatoka hatua ya kwanza na ya pili na akawa Mkristo. Tunasikia vizuri?
Mm.
Tuko tunaelewa?
Mm.
Tuko tunaelewa hapo?
Mm.
Lakini hana Roho Mtakatifu. Eh? Twende pole pole. Ngoja nilete hii mfano hii. Hiyo iko tuko mwasili ya mwanadamu hatuyapotea. Sawa?
Mm.
Abel na Kaini. Sheria angalia huko. Abeli na Kaini, si ndio wote si walikuwa wa religieux. Branham alisema wote walikuwa ba religieux. Wote watu wa kidini.
Mm.
Unasikia vizuri, sio kweli?
Mm.
Wapagani hawaendi kanisani, Wakristo hawalishi hawaendi kanisani, hawaende kumwabudu Mungu, ba religieux.
Mm. Mm.
Bote. Kenya Abeli alifanya na ndo Kaini anafaa, sio kweli?
Yes. Mm.
Abeli hakujenga kanisa, alijenga madhabahu na alisema ni kanisa. Kaini naye alifanya vile vile. Tunasikia vizuri?
Mm.
Twende pole pole. Kitu gani kiliwapo ule ufunuo wa kujua kwamba wafanye madhabahu? Sawa eh? Kwa sababu hapakuwepo na Biblia kipindi chao, ilikuwa ni uvuvio. Tunasikia vizuri?
Mm.
Baada ya kuona kwamba wamefukuzwa wazazi wao, wakasema a, ngoja tupate favere mbele za Mungu.
Mm.
Bakaanza kujenga madhabahu, kila mtu akajenga madhabahu kwake, akajenga kanisa kwa, na wakaanza kuabudu nani?
Mm.
Wote waliabudu Mungu sawasawa. Unasikia vizuri? Wote waliabudu Mungu sawasawa, hakuna ambaye alikuwa kinyume kwenye mapenzi ya Mungu. Unasikia vizuri?
Mm.
Tofauti ambayo ilikuja kuonekana hapo wakati kila ni pale sasa ufunuo ulipokuja, wote wakaambiliwa kwamba wazazi wenu wote walifukuzwa kwa sababu ya kufanya nini? Ya kukula tunda. Unasikia vizuri?
Mm.
Si ndio hivyo? Si Mungu ndo alisema walikula tunda. Tunasikia vizuri?
Mm.
Sikia.
Sikia. Sawa? Hapa sura ya 4 hapa inasema hivi: Abeli alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Nasikia huko eh? Wote walikuwa inspire kumtolea Mungu sadaka.
Sadaka.
Abeli naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Abeli na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Unasikia huko eh? Ndio huko nilikuwa nataka nisome hapa. Wote walikuwa inspire kwamba tunapaswa kumtolea Mungu zabihu.
Zabihu.
Yeye Kaini akatoa mazao yake, matunda, sawa, viazi. Branham ndo anasema hivyo, maharage, pumpkin, bibemba. Tunasikia vizuri? Twende pole pole. Yeye angetoa nini? Si vile venye anatumikia ndo angetoa. Sio kweli?
Kweli.
Kaini alikuwa anafuga wanyama. Na yeye Abeli angetoa nini kama sio wanyama? Alikuwa na shamba. Tunasikia vizuri eh? Wote walisikia
neno,
lakini ufunuo sasa ukawa tofauti. Inspiration ikawa tofauti. Tunasikia vizuri? Kwa nini Mungu hakukubali hivi viazi na wakati ndio ilikuwa zabihu yako? Kwa sababu sio kile ambacho Mungu alikuwa anakusudia kusema ambacho Adamu na Hawa walifanya mshamba la Eden. Sawa? Ndio maana Kaini alipopewa ufunuo akajua kwamba kilichofanyika mshamba la Edeni kuna damu ambayo ilimwagika pale. Tunasikia vizuri? Mungu akamfunulia akasema, hapana, kitu ambacho wazazi wako walifanya mshamba la Eden ni nini? Ni damu, damu ilimwagika. Tunasikia vizuri? Kwa sababu uhai uko muda
Mudamu.
Waliweza kutoa uhai wazazi wako. Tunasikia vizuri? Kwa hiyo kwa kuweza kufanya kama vile ilivyofanyika mshamba la Eden, unapaswa utoe mwanakondoo. Unasikia vizuri? Akamchinja mwanakondoo. Hivyo hakuyakuwa hata Biblia. Tunasikia vizuri? Tungeisoma lakini hatuko huko. Muda wetu uko naenda. Tungesoma maneno mengi hapa lakini hatuko hapa. Sawa? Nabii anasema sasa inapaswa unachukua sehemu zote tatu. Kwenye mimi nataka niseme siafika huko. Vitu viko mingi. Nabii anasema, qu'est-ce qui est sorti du corps de Jésus à sa mort? Kitu gani ambacho kilitoka kwenye mwili wa Yesu wakati alipokufa? En quoi consiste la naissance naturelle? Sasa kitu gani kinachofanyika kwenye kuzaliwa kwa kawaida? Excusez-moi sœur et vous jeunes filles, eti mnihurumie wadada na nyie vijana wa kike, nyie wasichana. Je vous demande de me pardonner, mais j'aimerais faire une déclaration. Na ningependelea kuwaombeni msamaha, lakini nitaka niseme jambo hili. Quand un enfant naît dans le naturel, quelle est la première chose? Nabii anasema mtoto anapokwenda kuzaliwa pale kwa hospitali, kitu gani ambacho kinatoka? Sawa eh? L'eau. La deuxième chose, le sang. La troisième chose, l'esprit. Si ni kweli eh? Na kisi nabii anaenda anafafanua. Tena hapa ni mfano wa mtoto ambaye amezaliwa. Je, mtoto haiko mtu? Si ni mtu? Kwa hiyo ndio hii maskani ambayo iko hapa. Sawa eh?
Tunasema kama vile hapa sehemu ya kwanza ni maji. L'eau. Hapa le sang. Hapa la vie. Si ni kweli? Eh? Uko nafuata? Maji, damu na uhai. Ndio mtu anatokea. Kuhesabiwa haki kwa njia ya imani. Yaani hapa hivi unabatizwa. Ubatizo hapo. Sawa eh? Tuko nasikia vizuri. Mfano wa ule mnyama ambaye kwa hapa anakuja hapa anaoshwa. Ni kama vile na wewe wakati unaenda kwenye ubatizo, bana kuoshaga. Tunabatizwa. Baadaye utakaso. Unakuja hapa ile damu. Damu ya Yesu inakutakasa na zile dhambi ambazo ulifanya nini? Ulifanya, unakuwa msafi, hauna dosari. Lakini haujawa na Roho Mtakatifu. Na ndo tunajaa na wengi sana message. Unakuta mtu anahubiri ujumbe miaka akingali kuutakaswa. Tunasikia vizuri? Angukage na wanamuke, akunywa pombe. Tunasikia vizuri eh? Yaani hafanyagi dhambi yoyote. Branham anasema watu wengi wataenda kuzimu na wafanyagi dhambi. Tunasikia vizuri? Dhambi ni nini? Kutokuamini. Je, Kaini alikuwa asiamini? Alikuwa ni muamini. Unasikia vizuri? Nabii anasema Kaini hakukuwa asiamini, alikuwa ni mwa. Kwa hiyo leo kuko watu ambao wataenda kuzimu na ni waamini. Abako ba incrédule. Unasikia vizuri? Forte déclaration eh? Sawa? Utakaso nabii akasema inakuja kwa jina katika origine yake ya Kiyunani ambayo inamaanisha mtu aliyetengwa kufanya kazi fulani. Quelqu'un qui est séparé. Unasikia vizuri? Kwa ajili ya kazi fulani fulani. Lakini kazi ambayo unafanya hapa ni chini ya Roho. Sawa? Tunasikia vizuri? Kwa sababu hapa kwenye ubatizo tuko na mwili. Sawa? Na hapa tuko na roho, hapa tuko na nafsi. Utakaso baadaye tuko na uzima hapa, zoe. Uzima ambao ni na nafsi. Mambo matatu. Tunasikia vizuri? Tena nabii akapanda zaidi akasema kwamba tena ni mfano wa zile mivuto mitatu. Sikia huku unafanya nini? Wewe ma distraction hiyo. Mivuto mitatu. Mvuto wa kwanza tuko na nini? Au vijuaje? Eh?
Najua.
Nini mvuto wa kwanza ni aje? Au vijui. Mtu anasemaga sijui tu. Mvuto wa kwanza unaendana na mwili, uponyaji wa kiungu. Unasikia vizuri? Eh? Je, uponyaji wa kiungu ni wa kiroho? Unaponya roho?
Hapana.
Unaponya mwili? Mtu alikuwa na kansa, anapona.
Anapona.
Alikuwa na malaria, anapona. Mwili, maji, ubatizo. Unasikia vizuri? Kuhesabiwa. Baadaye kunakuja upambanuzi. Upambanuzi wa roho. Branham ndo anasema hivi. Hatuko hapa kubahatisha si. Upambanuzi wa roho ndio ile nabii alikuwa nayo. Anaanza kupambanua wewe, unatoka sehemu fulani, ulifanya jambo fulani. Unapofanya jambo fulani baya, eske ni mwili ama ni roho? Ni roho. Tunasikia vizuri? Ni roho. Mungu anaanza kupambanua venye wewe ulifanya, mwingine ajui. Ni roho. Upambanuzi wa roho, anakupambanua kile kiko ndani yako ambacho mwingine ajui. Anaweza kuambia hivi, niko na kuona huku fulani, hivi uko nawaza kitu fulani. Nyuma yako kuko kivuli fulani cha kifo, hivi na hivi, ukipata sehemu fulani hivi na sio kweli, unaitwa fulani, unatokea mji fulani, nyumba fulani, barabara fulani. Nasikia huo?
Upambanuzi wa roho, yaani iko na msoma yeye muroho yake na kwenye anatokea. Upambanuzi wa roho ambao ni utakaso, yaani unakuweka wazi, si ni kweli? Baadaye kuna kuja neno, sawa? Na hapa wengi ndio wanakimbia sasa. Baada ya upambanuzi wa roho, watu sasa wanapangwa kwenye waishi sasa Ukristo. Ndio hapo uzima sasa, kwa sababu hivi vyote vya ubatizo na utakaso, uponyaji, upambanuzi wa roho unaweza ukawa navyo na ukaenda kuzimu. Tunasikia vizuri? Yaani haijawa ishara kwamba uko na uzima wa Mungu ndani yako, ni hadi neno likae echindo, yaani neno ni echindo. Tunasikia vizuri? Ni shina, neno ni shina, linaenda kaa sasa ndani yako. Likishakaa ndani yako ndio linazaa inazaa nini?
Matunda
Matunda. Na inatoa matunda ya nini?
ya neno.
Hapana matunda ya furaha ama ya vile. Unasikia vizuri? Wagalatia sura ya 5:22 utakuwa nazo zile. Ngoja nizisome. Kwa sababu wengi ndio wengi, mimi nakwambia kweli. Mimi nakwambia hii mafundisho hii, Hii hapa, hii ambayo unaweza ukaiona kama vile ni ya kidogo. Ndio yenye inahubiriwa kwenye makanisa ya unakuta watu 20,000. Hii somo ambayo nakwambia hii. Watu 20,000 ndio wanafundishwa hii fundisho hii. Yenye niko nakwambia hapa. Watu temba kule wanajaa kule wanafundishwa hii. Kwa hiyo hapa hatuhubiri chekechea. Tunasikia vizuri. Hapa tuko university kabisa ya neno. Mimi nakwambia ukweli. Hivi hapa kuko wengine wahubiri wa miaka na miaka hawajawahi kuhubiri hivi vitu. Hawajui. Sikia Wagalatia sura ya 5 hapa. Si ndio Paulo alisema hivi? Wagalatia sura ya 5:22. Sikia. Galati 5 inasema hivi, 22 inasema hivi. Lakini tunda la Roho, nasikia? Tunda la Roho? Roho gani?
Roho ile ya pili pale.
Roho gani sasa? Ile pale ya wapi? Roho Mtakatifu. Unasikia woga? Ajabu kabisa. Tunda la Roho Mtakatifu. Huku unasikia woga? Ye. Shetani anakuwaga na upendo. Sasa upendo si wa Mungu. Tunda la Roho, yani Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu iko na matunda ya? Tunasikia vizuri? Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Hakuna
sheria.
Kuna upendo, uaminifu, sawa? Furaha, kiasi, uvumilivu, Uvumilivu na nini?
Na amani.
Wema, fadhili,
Amani.
Na nini?
Amani.
Amani, amani, upole, sawa? Tuone kama iko 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 hii.
Sasa utu wema.
Utu wema. Niliweka wema hapa. Niliweka wema. Yaani utu wema.
Upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. 9. Upendo, uaminifu, furaha, kiasi, uvumilivu. Huku unahitaji uvumilivu? Uvumilivu, utu wema hii. Fadhili, amani, upole. Biko 9. Tunda
La Roho Mtakatifu.
Branham akasema sasa unaweza ukawa na hizi zote hizi. Sawa? Ukaenda
Uzima.
Tunasikia vizuri? Ile yenye Paulo alisema hivi. Utakuwa nazo na unaenda kuzimu. Frère, uwe na furaha frère. Frère, upole frère. Mkristo anakuaga upole. Eske ni dhambi? Vyote hivyo viko kwenye
Utakaso.
Utakaso ni kazi ya nani? Si ya Roho Mtakatifu. Yaani unapokuwa kwenye utakaso, hivi ndio yenye vinakuja hivi. Hizi tunda 9. Tunasikia vizuri? Ukishafika kwenye, na ndio maana mimi nakwambia, na ndio maana Biblia inasema kwamba ni roho mbili ambazo zinafanana, uwe makini nazo sana. Mwenye yuko kwenye utakaso hafanyagi dhambi. Tunasikia vizuri? Hafanyagi Lakini hana Roho
Dhambi. Mtakatifu.
Tunasikia vizuri? Yaani hizi tunda 9 za Roho Mtakatifu hizi zinafanyika hapo kwenye utakaso, na ndio maana Biblia inasema kwamba hapo inakuaga ni sehemu ndefu sana. Hii ndio periode ambayo inakuaga ndefu sana ya mtu kupata Roho Mtakatifu. Tunasikia vizuri? Hapa. Watu wengi wako hapo, nakuta iko na miaka 20 anahubiri. Kama vile wao wote unajua banajulikana, banahubiri na nguvu, banaimba vizuri. Usishangae Roho Mtakatifu hawajakuwa na, lakini wanaisha maisha mazuri ya neno. Unaweza ukaishi maisha mazuri ya neno lakini hauna Roho Mtakatifu. Hauko mteule. Tunaelewa? Ndio maneno ya kusema.
Sisi maisha ya tena mteule.
Eh?
Sisi maisha ya tena ndio mteule.
Si hapa. Wewe unafikiri huyu hivi yuko na dhambi? Huyu hivi. Huyu hivi mwenye yuko na upendo, uaminifu, furaha, kiasi, uvumilivu, utu wema, fadhili, amani. Na Paulo alisema juu ya mambo haya hakuna sheria.
Sheria.
Ina maana kwa hizi, hakuna eti uwe na nne ama tatu. Eti sheria hata ukiwa na moja tu haina shida. Unakuwa na zote. Juu ya mambo hayo hakuna sheria.
Sheria.
Uwe nazo? Iko tofauti na Wakorintho wa kwanza 12. Unaweza ukawa na kunena kwa lugha lakini hauna unabii. Unaweza kuwa na unabii lakini hauna kunena kwa lugha. Unaweza kuwa na hekima lakini hauna maarifa. Ni vile Mungu anavyopana. Unasikia vizuri? Sasa hii vyote tisa unapaswa uwe navyo uvionyeshe. Sasa ukionyesha hivi unaweza ukavionyeshe na hauna Roho Mtakatifu. Tunasikia vizuri? Yaani vyote hapo vinafanyika kwenye nafasi ya utakaso. Sikia nabii. L'eau laissant l'esprit, quand un enfant naît sans crier, sans bouger, quelque chose cloche là chez lui. Mtoto kama ali, kama atikisiki, yaani kuna jambo fulani, sawa, eh? Aliendi vizuri. C'est ce qu'on appelle un mort-né. Ndio vile tunaitaga nani? Yaani mfu aliye un mort-né ambaye mtu alizaliwa lakini amezaliwa amekufa. Kuzaliwa alizaliwa lakini ameku. Ndio hivi nakwambia sasa, yaani unaweza ukawa hapa unazaliwa unaamini ujumbe na utakaso, lakini uzima hau. Ndio kunaisha ba frère na basere wa maoncho hapa.
Ndio ile unakuta wengine zamani unakuta walikuwa hapa bakusalimia salimia bapasteri eti wapate ana upako wako wa kusalimia wahubiri, na unaisha anaishia jangwani Kadeshi Barnea, anakuwa moro nne, amezaliwa lakini ni mufu, hana uzima. Unakuta neno linampiga na anasikia kabisa, nimechoma. Ngoja nikwambie, batu wa jamaa Roho Mtakatifu na wenyewe wanakuwa wanasikia neno linawachoma na anatubu. Unasikia vizuri? Na anatubu. Tuko tunaelewa? Branham alikwambia ni roho mbili ambazo zinafanana, kuzipambanua ni vigumu. Unasikia vizuri? Hivi giso hapa, hivi gisi niko hapa kabisa. Kuna mtu ambaye anaweza sema eti niko na shetani hapa? Huyo mwana atasema vile? Ah. Unaona hizo roho gisi inafanana? Eh? Unasikia vizuri? Na mwingine anahubiri na jasho na nguvu, makote yote na ruana. Kumbe hana ngo. Unasikia vizuri? Ndio ukweli wa neno huu. Tungesoma hata surnaturel usikie Branham anavyosema. Ni surnaturel. Nazimisha jua nini? Na yeye anasema kama asipokuwa na uhai yule mtoto anakuwa ni mufu aliyezaliwa. Ndio tunajaza wengi hivi. Wani wai wai kama nitapata hapo. Il est mort à sa naissance. Qu'arrive-t-il? Le médecin le soulève par le talon et le secoue. Et il donne quelques petites étapes. Il lâche un cri et la vie entre. Nasikia huko eh? Ndio maana unakuta wale waganga wanamchukua kama atoi uhai, wanampiga kofi. Akilianga uhai unaingia. Ndio kisha ambapo ndio tulisoma soma juzi juzi hapa. Uhai unaingia. Asipolia anafanya nini?
Anakufa.
Mwende muziki. Ndio tuko na Wakristo bengi. Hii kulia hapa, hii utakaso ya hapo. Hapo hivi ndio kuko karama zote. Ah, baba mtakatifu baba. Anahubiri na jasho hapa, ila iko kulia ya uzima. Unasikia vizuri? Tuko tunaelewa hii ujumbe.
Amen.
Anapigwa kofi. Sawa eh? Asipoleta sauti ya kulia. Sawa eh? Anafanya nini?
Anakufa.
Sawa? Yaani hapo kuko haya mawili, kupigwa kofi na usipate uhai, na upigwe kofi upate uhai.
Uhai.
Hapo Mungu anakutakasa, anakupiga kofi. Unasikia vizuri?
Amen.
Usipotoa uhai, wewe unabakia tu ni mwanadamu, si ni kweli? Ye ule mtu mwenye anakufa iko mwanadamu, utabaki mtu wa kawaida, lakini hauna uhai.
Wa kawaida.
Uzima wa milele au
Hauna.
hapa kwenye utakaso hapa ndio kuko hizi tunda. Tunasikia vizuri? Kwenye
Utakaso
ndio kwenye Mungu anatumikisha watu, na ndio maana usitetemeke, usitetemeke. Ndio kila wakati nasemaka hivi, usitetemeke ukiona mhubiri anahubiri na jasho, anafanya vya makubwa venye unajua utakaso, sehemu ya utakaso. Ndio kuko kwa Korinto wa kwanza 12, sawa? Ndio kuko wa Galatia 5:22, sawa? Na ndio kuko tena wa Korinto wa kwanza 13, nijaponena kwa lugha za malaika na za dunia, kama sina upendo
Na za dunia, si kitu.
Utakaso Mungu anakutumikisha, unakuwa ni chombo kabisa. Yaani hapa tunachokisema sio zile za kubahatisha, za kupapasa. Mungu anakutumikisha kikweli kweli. Tunasikia vizuri?
Amen.
Anakutumikisha kikweli kweli, lakini wewe ni kandinda wa wapi? Wakuzi?
Kuzimu.
Sikia nabii. Usikie nabii sasa nikwambie hapo kwa sababu ngoja nikuaminishie hii sasa usikie nabii anavyosema. Ile ujumbe ambao alihubiri tarehe 5 mwezi wa 12 65 iko wapi? Usikie. Être conduit. Mwezi wa 5 12 nafikiri hivi. 12 5 12 5 12 iko wapi? Mambo atakayokuja hapana hiyo. Uongozi. Nafikiri ni uongozi. Sawa, être conduit. Unalala? Iko wapi ile juu paragrafe? Hii inakimbia hii paragrafe kama Masai please hapa. Sema tu sikuiandaa basi. Imekuja hivyo. Ngoja niache, sije nipotezee muda. Na nabii anasema hivi, tunarudilia hapa, takuja kuisoma Masai maparaga ya mkaye na huku iko tofauti ya mapapi. Mapapi ni masaa 21 huku 21 iko. Lakini tunaelewa?
Amen.
Que nabii anasema quand revêtu, le médecin le soulève par les talons et les secoue et il lui donne quelques petites étapes, il lâche un cri et la vie entre. Qu'est-ce qui passe avec l'église pentecôtiste ce soir? Elle a besoin d'une autre étape de l'évangile, que le Saint-Esprit être secoué par les talons de l'évangile. Cette vie entrera de nouveau en lui et il poussera des cris de louange de Dieu. Oh, il est si merveilleux. Unasikia vizuri? Nabii anasema na kiroho kanisa inapaswa ipigwe kofi la nchi.
Injili.
Bila hivyo hakuna uhai hapa. Maintenant, suivez. Maintenant, suivez. Qu'est-ce qui vient après comme réseau de séparation? Le premier à venir, évidemment, d'abord, c'est la cuisine. Là où vous allez manger. Nabii anaanza ingia hapo sasa. Ndio kwenye nilitaka nisome hapo. Kitu cha kwanza inakuwa ni mafiga, jiko.
Hivi vyote vinafanyika kwenye maisha ya mwanadamu. Jiko. C'est comme les eaux de séparation. Le premier à venir, évidemment, d'abord, c'est la cuisine, là où vous allez manger. Vous vous, vous nourrissez dans la cuisine. Aussi, vous venez à l'église. Vous vous nourrissez de la parole. Oh, n'aimez-vous pas la parole? Wasikia vizuri? Nabii anauliza. Hii jiko ni kama vile unakuja kanisani kusikia neno.
Neno.
Nabii anauliza, je, hamupendi kusikia neno? Tunapenda?
Amina.
Tunapenda kusikia neno, lakini ni hatua ya
Ya kwanza.
Na ndio maana leo tuko na wengi wanasikia neno hawana uzima.
Uzima.
Wakati Yesu alihubiri, watu hawakusikia neno lake.
Walisikia.
Je, wote walikuwa na uzima?
Hapana.
Ndivyo ilivyo hata na kanisani. Sawa?
Amen.
Ndio Biblia anasema, n'aimez-vous pas la parole? Se nourrir la parole, ne se nourrir de la parole, c'est la première place. Na Biblia anasema kulishwa ne? Tunaenda kanisani kulishwa ne?
Neno.
Na Biblia anasema ndio sehemu ya Hapa.
Ya kwanza.
Kuhesabiwa haki kwa njia ya imani. Na imani huja kwa kusikia
neno.
Ensuite, le lieu suivant, vous entrez dans une espèce de relation de ce genre où vous embrassez votre femme. Nasikia? Hapo. Utakaso. Ngoja nichore vizuri hapa. Nyumba hii. Ndio hivi. Ya kwanza jikoni, kusikia neno. Ya pili utakaso. Branham anasema tena ni mfano wa ndoa. Si ni kweli?
Amen.
Si ni kweli?
Amen.
Yaani kuhesabiwa haki ni frequentation. Tunasikia vizuri?
Mm.
Eh?
Amen.
Frequentation. Frequentation tunasemaje?
Kutathminiana.
Kutasimiana. Sawa? Unaona jinsi mambo ya Branham. Unaona message kisi kutamu. Frequenta jiko Eske mshakuwa mume na mke?
Frequentation. Jikoni. Hapana.
Si vinaweza ishia hapa? Na ndio maana alisema kwamba mifano ya kawaida ni sawa sawa na mifano ya kiroho.
Ni kiroho.
Huko wengine wanaishia hapa sehemu ya kwanza. Akisikia huyu mtu kwa kwanza wachawi huyu kijana. Ndio hivyo. Bila hii?
Inaisha.
Bila hii?
Inaisha.
Twende kunyakuliwa iko na sehemu ngapi?
Tatu.
Tatu
Tatu tatu.
Mungu anakamilika katika Baba, Mwana, Roho.
Utatu.
Lakini Katika kazi
Umoja. Tatu.
Si ndoa ni moja, lakini hatua hizi Na mambo yanaenda inashikamana kule.
Tatu.
Baba Branham ache, wamuache. Oh. Branham frekanta.
Frequentation.
Na Biblia anasema utakaso ndo sehemu ya pili, kusalo saluni. Sawa? Eske saluni jikoni?
Hapana.
Ambayo sasa ni frequentation, ni kufanya hapa ni mazungumzo.
Mazungumzo.
Si ndio hivyo? Hapa ndo nakuta mtu anaomba saa, Baba nisaidie maisha ambayo nilikuwa naishi ya kupagani, nipe Roho Mtakatifu. Hapa. Nisaidie Bwana, nioshe kwa damu yako. Si ndio tunaombaka?
Utakaso.
Yaani Mungu aondoe hali yote ya maisha yote ya dhambi ambayo inakujaa wewe wote to ili uwe
safi.
Na katika kuongea si ndio mnajibiana? Sawa? Tunasikia hapa nabii alisema baada ya frequentation ni nini?
Fiançailles.
Fiançailles. Si ndio vile? Fiançailles, communion. Promesse. Si ndio kunatokea ahadi hapa? Je, si ahadi inaweza ikawekwa na baadaye ikavunjika? Sio kweli?
Amen.
Sio kweli?
Amen.
Tunaelewa? Kusalo. Wakati watu wanaongea mimi naenda lala chumbani. Na mwingine anasema sitaenda. Sio kweli? Mimi nitajilalia yangu hapa kusalo. Eska alienda kuchumba? Sina, anaishia
Kusalo.
Maisha ya kawaida sawa sawa na ya kiroho. Sawa? Na vitu haiko mie brother ndio nasema. Sawa? Nabii anasema hivi. Nabii anasema hivi. C'est la première place. Ensuite, le lien suivant, vous entrez dans une espèce de relation de ce genre où vous embrassez votre femme. Hapa. Unakumbatia mke wa? Tunasikia vizuri? Si madhabahuni hapa? Unakumbatia mke wa? Tunasikia? Tunaelewa? Wakati unabarikiwa, mtu anakuwa anabarikiwa munini? Si mfiansaye? Si mchumba ndio mtu anabarikiwa? Unabarikiwa siku kanisa? Ndio nabii anasema kwa mara ya kwa unakumbatia mke wa? Unamkumbatia wapi?
Kanisa kwa. Nyama za
Chini ya madhabahu. Kwa mara ya kwa?
Ya kwanza.
Naziri haiwekwe mkanisa. Tunasikia vizuri? Ndio na dada ndio nakuwa pale dada fulani na kuaidia Feru ukinioa nitakuwa mwanamke mwaminifu na vile na vile. Uliwahi kuona Branham alisema hivyo? Alifanyaga hivyo siku gani? Nionyeshe kwenye ndoa moja Branham mwenye aliweka watu wawili ndugu na dada wanachumbiana, kisha mbele ya watu wanaanza aidiana mama ndoa. Mimi nitaishi vizuri, nitakuwa naosha vibambazi vya nyumba, nitakuwa na kufulia nguo. Si ndio hapa? Si ndio hapa? Nitakuwa na kufulia nguo?
Nguo.
Tunasikia vizuri?
Amen.
Na vile ile yenye anasema mndoa, ile ndoa ya mwana kondoo ile ni ya wewe na Mungu wako. Anasema mambo haya Mawili.
Mawili.
Ya kwanza ni wewe na Mungu wako. Unamwaidia Mungu baada ya yeye kuokoa, nitakuwa nafunga, nitakuwa naomba, nitakuwa nasoma Biblia, nitakuwa nafanya hivi. Na vile vile ndio utaenda ambia mume wa mtarajiwa, mume wako mtarajiwa au mchumba wako, ndugu yako, mume wako wa baadaye. Hapana mkanisa. Tunasikia vizuri? Niambie sehemu gani Branham aliweka pamoja? Nabii aliwekaga wachumba wawili mkanisa sehemu gani? Jumbe gani? Jumbe gani aliwekaga hivyo? Oh, Frère Branham, nabii alisema kwamba unakuja kuwekea naziri hapa, na wekeana naziri hapa kwenye madhabahu. Madhabahu ni wapi? Unakuja kuwekeana naziri hapa madhabahuni. Na ndio sasa umoja mwenye aliiweka. Je, nabii akufunga ndoa?
Alifunga.
Eh?
Alifunga.
Yeye yake kwanza alisemaga wapi?
Hakuna.
Alisemaga wapi kabla ya kuweka naziri? Soma tu historia, hadithi ya maisha yangu. Wapi kwenye Branham alienda weka naziri na ope mkanisa? Iko? Sisi tunauliza. Na ndio watu wanaiweka makanisa inakuwa ni fundisho. Banaanza weka mkanisa eti ni fundisho. Eti ndugu na dada wakichumbiana wanakuja kuwekeana naziri. Sasa kule kwenye mwekeana uchumba ilikuwa ya nini? Yaani naziri inakuja kuhalalishwa mbele za wa? Ni kweli hiyo? Yaani mimi ni kukuwekea naziri hati ndugu na dada ambaye yuko mkanisa ajue kama nakuwekea naziri. Banakuaga wanatangaza tangu leo na huyu wanakuwa wachu, msiwe na mashaka juu yabo. Ni wachumba tunawatangaza rasmi, sio kwamba waje waweke naziri tena hapo.
Kuwekeana naziri ile ambayo waliwekeana kule kuficho, inakuwa ni siku ya kubarikiwa. Mhubiri sasa anachukua jumbe ya nini? Cérémonie de mariage, ndio anaanza kuwasomea tena. Ndugu, umekubali kumuoa dada fulani kwa maisha yako yote, kwa shida na raha. Unasikia vizuri? Hapana, mkingali kwenye uchumba ndio mnaidia, si vinaishaga? Abishagi?
Bila shaka.
Sasa ile mnakuja kufanya hadharani vya nini sasa? Binaishaka hapa, uchumba unaishia hapa. Batu wanaenda wana create, wanaundaunda vya ovyo ovyo vyenye haviko. Unasikia vizuri?
Ah.
Abishagi?
Bila shaka.
Ki? Niko washangaa na watu. Frère, hadi mje muwekeane naziri mkanisa. Hapana. Nabii anasema ndio sehemu ya pili. Unakumbatia mme wa mke wako. Vous embrassez votre femme. Vous vous tenez là peut-être au salon. Quand elle enlève son voile, vous faites passer vos bras autour d'elle. Vous lui dites que vous l'aimez et qu'elle va devenir la femme la plus chérie du monde entier. Nasikia vizuri? Nabii anasema ni kama vile mko salon, anavua nini? Shela yake au ile kitambaa yenye inamfunika. Unaanza mwambia mke wangu, wewe mke wangu ambaye nimekuchagua kuliko wanawake wote dunia. Unasikia vizuri? Ndio nabii anasema. Na hivyo unaweka mkono wako unamkumbatia hivi, unaweka mkono wako hivi juu ya nyuma yake hivi, unaanza kumwambia combien vous l'aimez et que vous allez être loyal à vos vœux de mariage et tout, na kwamba utakuwa mwaminifu kwa naziri ya ndoa ye hapa. Na ndio kwa kunatolewa ahadi kusalo, baba ukinisaidia hiki, ukitoa hii roho ya uchungu ya uchuki, nitakuwa mtu mzuri. Sio kweli? Tunaweza toa ahadi hivyo. Kuna kuwaga wakati unavitoa hivi tena unavirudilia tena. Muda wangu naisha. Nabii anasema vous avez eu votre petite fête, la fête de noces. Unasikia huko eh? Chini hapa. Umekuwa na sherehe yako ya nini? Ya harusi. Maintenant, vous êtes entré pour lui parler au salon. Kwa hiyo mmeingia mnyumba na mnaanza ongea pale saluni. Vous la faites asseoir sur une chaise, vous la mettez sur vos genoux, vous lui dites que vous êtes prêt à entrer dans une véritable communion. Kisha unamleta pale saluni, unamweka chini kwenye kiti, anakaa kwenye mapaja yako, kwenye magoti yako, na unamwambia kwamba uko tayari kwa ajili ya ushirika wa kweli. Hapa. Tuwasikia vizuri? Nabii anasema excusez-moi pour cette expression brute. Nabii anasema mnihurumie sana kwa hii tamko ambayo nitaenda kusema ambalo nisingeweza kulisema. Mais ce n'est pas encore tout. Nabii anasema lakini unapofikia hapa haijawa yo sawa sawa na hizi chambre kuhesabiwa haki na utakaso haijakufanya wewe kuwa Mkristo aliye. Kuna sehemu ambayo unatakiwa uende na ambayo ni sehemu ya wewe na Kristo. Sasa tuwasikia vizuri? La communion complète ne peut se faire qu'au travers des relations et l'unique moyen pour vous d'avoir la pleine communion avec cette femme comme votre femme, elle n'a pas encore eu une communion complète avec vous jusqu'à ce qu'elle ait des relations. C'est la chambre à coucher. Tunasikia vizuri? Na Biblia anasema sasa kwa hii sehemu ya tatu, baada ya kutoka kusaluni, mnaenda sasa wapi? Chumbani. Tunasikia vizuri? Huku sasa ndio mnakuwa na ushirika mkamilifu. Tunasikia vizuri? Ina maana kama huu ushirika uyafanyika hapa, hamujawa mme na mke. Tunasikia vizuri? Hamujawa, hata kama mliweka naziri bado. Na ndio maana ulisikia wale wa frère balianza kudivorce bado. Bado sehemu ya ta na Bwana abariki ya machache.
Saa zinaisha. Takuja kuirudia siku nyingine. Tusimame, saa zinaisha.